Mtazamaji wa M24 Online Media, tuko hapa katika uwanja wa Furahisha wilaya Ilemela mkoani Mwanza. Hizi ni shamla shamla zinazoendelea katika wiki ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vyama vya ushirika wa akiba na mikopo duniani. Mtazamaji wa M24 Online Media, hapa wamekutana wanachama wa vyama vya ushirika kuadhimisha siku hii, ikiwa ni pamoja na kuboresha zaidi utendaji kazi wao. Katika maadhimisho haya kumekuwa na shughuli mbalimbali ikiwemo kongamano la wanawake kujadili mambo mbalimbali ya kukuza vyama vyao. Mtazamaji wetu, tumsikilize Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akizungumza na wanachama wa vyama vya ushirika katika maadhimisho haya.
Waombe viongozi wa ushirika, nyinyi ndio mna wakulima na mna mtandao. Leteni maombi Wizara ya Kilimo ili muweze kupata fursa ya kuuza hizi mbolea za ruzuku kwenye maeneo yenu, kwa sababu nyinyi ndio mnaishi na wakulima jirani. Hali ya hewa sio nzuri sana kutokana na utabiri wa hali ya hewa. Niwaombe wakulima, mvua za mwanzo zitakazonyesha, nendeni mashambani mkapande. Sasa hivi kidogo Lake Zone mvua zimeanza, lakini sio nyingi za kutosha. Tumeruhusu kuuza mazao, lakini hakikisheni mnabakisha mazao yenu ya kutumia nyinyi na familia zenu. Wewe kalime, kavune, hifadhi kile ambacho unahitaji kutumia nyumbani kwako wewe na familia yako. Cha ziada uzeni. Kuwaambia wanaushirika, hakuna uwezekano wa kutofautisha kilimo na ushirika. Hakuna. Hakuna uwezekano wa kutofautisha shughuli za kibiashara za kilimo na SACCOS. Hakuna. Leo mimi nimepita nilikuwa nauliza swali, mtaji wenu ni ngapi? Bilioni 2, bilioni 5, bilioni 50, bilioni 20, bilioni 30. Lakini nimefurahishwa zaidi SACCOS ambazo zinatokana na watumishi wa umma hazijawaacha wanachama wao waliostaafu. Wameendelea kuwa wanachama na wameendelea kusaidiwa na SACCOS zao. Maana yake inaleta dhana na taswira ya sustainability ya shughuli za uchumi. Hasa watu walioko kwenye kada la utumishi, vipato vya watumishi wa umma ni vidogo. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia watumishi wa umma ni kuwa na taasisi za fedha kama hizi ambazo mifumo yao ya ukopeshaji haifanani na mifumo ya ukopeshaji ya benki.
Mwenyekiti wa bodi ya Scout 1992 Limited, Mhandisi Dr. Cuthbert Msuya anaeleza namna vyama vya ushirika vilivyojikita kwenye tehama kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia.
SACCOS nchini Tanzania tunakuahidi tunaendelea kufanya maboresho kwenye maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwahudumia wanachama wetu, na hili tutalifanikisha kwa kuendelea kufuata sheria, kuwekeza kwenye tehama salama, kujifunza ndani na nje ya nchi kwa sababu sisi sio kisiwa, na kusisitiza nidhamu, uaminifu, uadilifu na ubunifu kwa wanachama na viongozi. Mojawapo ya eneo ambalo tutajikita sana ni kwenye uboreshaji wa huduma jumuishi za ukopeshaji kwa SACCOS kupitia mfuko wetu wa pamoja unaoitwa CFF. Kwa kupitia mfuko huu tutakuwa tunaishi msingi wa sita wa ushirika ambao ni unahusu ushirikiano kati ya wanaushirika, cooperation among cooperators. Kupitia mfuko huu wa CFF na benki yetu ya ushirika ambayo tunatarajia kuipromote iwe ni benki ya taifa ya ushirika, nafikiri yale mambo ya SACCOS kwenda kukopa kwenye taasisi nyingine za kifedha kwa riba kubwa, tutakuwa tumeondokana na dhana hiyo, kwa sababu tutakuwa tunazungusha mtaji wetu au fedha zetu za ndani za wanaushirika wenyewe, na hivyo kuweza kutoa huduma zilizo bora kwa mazingira ambayo ni rafiki zaidi, nikimaanisha kwamba kwa riba za chini kadiri inavyowezekana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, na hapa mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege amesema kuwa chama cha ushirika wataendelea kusaidia jamii na vyama hivi pia vimekuwa vikikumbana na baadhi ya changamoto, na hapa anazieleza zaidi.
Vya akiba na mikopo pia vimeshiriki kwenye kusaidia jamii, na kwa mwaka huu tumerekodi milioni 453.38 Kama fedha ambazo zimepelekwa kusaidia jamii, kwa sababu msingi wa saba wa ushirika ni kusaidia jamii na wanatekeleza jukumu hilo. Na hata hapa siku ya jana tulikuwa na siku ya wanawake kwenye vyama vya ushirika. Zoezi mojawapo lilikuwa ni kuchangia fedha ambazo zitaenda kusaidia jamii ambayo wamekuja wamekitembelea hapa Mwanza. Niseme tu kwa sababu najua kwamba unaendelea kutoa maelekezo na umekuwa kutupa maelekezo, lakini niseme hili kwa maslahi ya umma. Sehemu moja ni kwamba vyama vingi vya akiba na mikopo ni vyama ambavyo ni vya wafanyakazi, kwa maana kwamba watumishi kwenye taasisi mbalimbali, na kwenye taasisi hizi tunakuwa na wakurugenzi au wasimamizi wa vyama hivi. Tumekuwa na changamoto kwamba kwa mfano mpaka sasa hivi mpaka Septemba kulikuwa na bilioni 11.55 ambazo zinadaiwa na vyama vya akiba na mikopo kwa waajiri wao. Sasa tumekuwa tukishughulikia hili na limekuwa ni tatizo ambalo linakuwa mwaka kwa mwaka. Tumejaribu kufuatilia na kupush kuhakikisha kwamba changamoto hii haitokei tena, lakini tunaona bado inaendelea. Naamini kwamba ni eneo ambalo tunahitaji kulifanyia kazi sana kama serikali, kwa sababu kama vyama vikiwa vimekusanya fedha zake alafu vimepitia kwa mwajiri, alafu mwajiri aidha akatumia au hakuziwasilisha, manake tunaanza kuleta chokochoko au kelele kwenye vile vyama na vingine vinasambaratika kabisa, hasa vyama ambavyo ni vya walimu vimekuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunalifanyia kazi. Lakini eneo lingine ambalo tunafanyia kazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni eneo la usimamizi wa mali za ushirika. Hili ni kwa viongozi wa vyama vya ushirika, watendaji pamoja na bodi za vyama vya ushirika. Tumeendelea kupata hali ambayo sio nzuri ya hati KUASCO wanapokagua, tunapopata majibu yanakuwa sio mazuri sana. Tumeandaa miongozo, tumeandaa miongozo ya elimu, miongozo ya usimamizi, na tunadhani kwamba tutapata matokeo mazuri zaidi ya baada ya mwaka mmoja au miaka miwili. Lakini ni eneo ambalo bado linatupa changamoto sana, kwa sababu taarifa zetu kwa maana ya mkaguzi wa nje hazionyeshi hali nzuri sana.
Mimi niendelee tu kukushukuru wewe mtazamaji wa M24 Online Media kwa kufuatilia habari mbalimbali zinazoendelea kuruka kupitia chaneli hii. Akikubwa endelea kulike, kucomment na usisahau kusubscribe na kushare video zetu. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.